إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. إخوة الإسلام، فإن مفتاح السعادة وسبيل الفوز والفلاح في الدنيا والآخرة لا يكون إلا بتحقيق التوحيد لله وإخلاص الدين له وحده لا شريك له، مع تجريد المتابعة للرسول صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا معنى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani akituita kwa wito wa imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ni Mola wenu na Mtume sallallahu alaihi wasallam mtume wenu katika dini ya Uislamu. Allah anasema istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na muitikieni mtume wake sallallahu alaihi wasallam, idha da'akum, wanapokuiteni katika jambo ambalo linakupeni uhai. Anayotuitia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sheria tukufu na aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini yetu kwa ujumla wake ni mambo ambayo tukiyafuata tukaitika wito huo tutakuwa tumepata kile kitu ambacho kitatupa alhayatul haqiqiyya, uhai wa uhakika. Kwani ikhwani fillah, uhai wa uhakika ni ule uhai ambao ni tofauti na mtu, ni tofauti na mnyama. Uhai ambao mtu anaishi duniani akifuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal anaishi katika saada na furaha fi dari al-akhirah, katika maisha ya akhirah. Kwani hakuna shaka ya kwamba ufunguo wa maisha ya furaha wa sabila al-fawz wal falah, na njia ya sisi kufaulu na kufuzu katika dunia na katika akhira, jambo hili halipatikani illa bitahqiqi tauhidi lillah, isipokuwa kwanza kwa kuihakiki tauhidi, jambo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake pasina kumshirikisha. Ili jambo Muislamu akalitekeleza vizuri, Asiingize katika dini yake na ibada yake uchafu wa ushirikina. Kadhalika watajridi limutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kisawa sawa na kutomtanguliza yoyote inapokuwa yatakikana afuatwe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya mambo mawili, la kuihakiki tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumfuata kisawa sawa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya mambo mawili ndiyo maana ya shahada ya Uislamu ambao sote tunashuhudia ya kwamba la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, shahada ambayo akitamka mtu yuingie katika Uislamu. Maana hii shahada ni kuhakika haya mambo mawili, kumpokesha Allah katika ibada na kadhalika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo amekuja nayo. Ndugu zangu Waislamu, akhraja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima 'abdun ghayra shakin fihima illa dakhala aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ametaja al-Imam Muslim masimulizi ya sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, ni hadithi ndefu, lakini ndani ya hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja shahada ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah pekee, na kwamba mimi, yani Mtume Muhammad, ni mjumbe wa Allah. Anasema haya maneno, la yalqa Allahu bihima 'abdun ghayra shakin, hatokutana mja na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mja hakawa hana shaka juu ya haya maneno, isipokuwa ataingia peponi. Ishara ya kwamba haya maneno, yani hatani shahadatani amruha adhim wa sha'nuha kabiru, ni ishara ya kwamba haya maneno na hii shahada si jambo dogo, bali ni jambo kubwa mno, na ni jambo ambalo ndiyo msingi mkubwa wa dini, bali nguzo za Uislamu zinginezo zinafuata baada ya hii nguzo ya shahada mbili, kwa sababu nguzo zote ambazo zinafuata baada ya shahada mbili ni nguzo ambazo misingi yake miwili ni ile ile. Kwanza kabisa nguzo hiyo ifanyike kwa ajili ya kumtakasia Allah ibada, ifanyike hiyo ibada kwa ajili ya Allah pekee, halafu ifanyike kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nguzo zote zinarudi katika huu msingi wa dini, msingi wa shahada mbili ya kumshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye pekee anapaswa kuabudiwa kwa haki na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na ni mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, shahadatani ni kubwa kama tulivyosema, na hatuwezi tukafafanua tukaitaja katika muda mfupi katika khutba hii, lakini tutataja dondoo chache, tena ikiwa ni sehemu ya mwanzo ya hii shahada, upande wa kumshuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kutaja baadhi ya nukta ili iwe ni mwangaza wa kuweza kuihakiki hii kalima ya tauhid ambayo ndio kalima ya takwa. Hatakuwa mtu anampokesha Allah kisawa sawa ila mpaka aifanye hii kalima aihakiki kisawa sawa kama ambavyo sheria imetutaka tufanye hivyo. Na maana hii shahada ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, maana yake ni kwamba vinavyoabudiwa ni vingi au wanaoabudiwa ni wengi. Hawa wanaabudu malaika, wengine wanamwabudu mtume kwa kudai ni Mungu, bali wengine wanaabudu mizimu, wanaabudu mawe, wanaabudu majabali, bali wengine wanaabudu mawalii. Kuta mtu Muislamu anamuomba walii akisema madad ya Jailani na mfano wake, kwamba naomba uniokoe ewe Jailani, madad ya Gauth aghithna, niokoe kutokana na majanga. Anamuomba yule ambaye anadhani ni walii.
Wanaoabudiwa ni wengi, lakini almustahiqu lilibada haqqan huwa Allah tabaraka wa taala, yule ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndivyo Allah akasema katika Qur'ani, dhalika bi anna Allah huwa alhaq, imekuwa hivyo kwa sababu Allah yeye ndiyo kweli na ndiyo haki yapasa kuabudiwa yeye peke yake. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na kwamba vile ambavyo watu waviomba wakifanya dua kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivyo ni batil. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye yuko juu zaidi na yeye Allah ndiyo mkubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, hii shahada ya la ilaha illa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Makuraish akiwalingania, na wao kwa sababu walikuwa wakifahamu hii ni ibara ya Kiarabu, wakifahamu inamaanisha nini. Mtume akiwaambia semeni la ilaha illa Allah, wao wanasema aja'alul alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, kwamba anataka Muhammad afanye miungu wote hawa awe eti ni Mungu mmoja tu. Hakika hili ni jambo la ajabu. Kwa nini? Walikuwa wanafahamu utakapokuwa umetamka la ilaha illa Allah, yatakikana usielekee chochote kile kwa ibada, labda ibada ya kuomba, ibada ya kunyenyekea kwa rukuu au kwa sijda, au ibada ya kuchinja. Vyote hivi hatakiwi afanyiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wakaona kwamba haiwezekani ati akawa ni Mungu mmoja tunamuomba shida zote. Walifahamu maana yake na wakaikataa. Itakuwa ni katika maajabu mtu Muislamu akashindwa kufahamu maana hii kalima, ikawa anafanya ibada akimwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, qala Sufyan ibn Uyayna, huyu alikuwa ni katika mwanazuoni wa mwanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, anasema ma an'ama Allahu ala 'abdin min al-ibadi ni'matan a'zam min an 'arrafahum la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala hajapatapo kumneemesha mja yoyote neema kubwa mno kama neema ya kumneemesha huyu mja akaifahamu la ilaha illa Allah, akafahamu la ilaha illa Allah inataka nini na akaihakiki hii kalima ya la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, kalima ya la ilaha illa Allah, kwa sababu ya kalima hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa, aliumba viumbe, katumba sisi binadamu na majini, si kwa lingine isipokuwa la ilaha illa Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah hakuumba majini na wanadamu isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya ibada ndiyo maana ya kuihakiki kalima la ilaha illa Allah. Bali Allah hakutuma mitume wala hakuteremsha vitabu isipokuwa kwa ajili ya hii kalima la ilaha illa Allah, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatukutumiliza mtume yoyote kabla yako wewe Mtume Muhammad, isipokuwa mtume huyo tulimpa wahi akawaambie umati wake ya kwamba la ilaha illa Allah, wamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Ikawa ndio sababu ya kutumwa mitume, ni sababu ya kuteremshwa vitabu. Bali zimekuja dalili mbalimbali za kuonyesha ubora na fadhila za hii kalima la ilaha illa Allah, kalima ambayo atakapotamka mtu, hata kama atatamka nifaqan kwa ajili tu ati asiharibiwe mali zake, ati asipigwe vita katika daula ya Kiislamu, itakuwa ni haramu kuimwaga damu yake, itakuwa ni haramu kuchukua mali yake kwa kule kuitamka kwake la ilaha illa Allah. Lakini la ilaha illa Allah, kalima ambayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye itakuwa ndio neno lake la mwisho, yuondoka duniani atamka la ilaha illa Allah, huyu mtu dakhala aljanna, anaingia peponi. Bali zimekuja hadithi nyingi na nususi mbalimbali kuonyesha fadhila kutamka la ilaha illa Allah, sababu ya kufutia madhambi. Kutamka la ilaha illa Allah ni sababu ya kuikuza na kuifanya nzito mizani ya matendo katika akhira. Bali la ilaha illa Allah atakaye hakiki sawa sawa, Allah atamthibitisha katika kaburi yake katika kujibu maswali ya malaika. Kwa muktadha huu, Si jambo jepesi tu ikawa ni kalima la ilaha illa Allah kutamka peke yake, la hasha, bal maulama katika wema waliotangulia katika masahaba, bali Mtume sallam na masahaba na wanafunzi wa masahaba walitilia umuhimu mno jambo la kuihakiki kalima la ilaha illa Allah. Qila lilhasan al-Basri, palisemo kuambiwa mwanazuoni Al-Hasan al-Basri katika kibaru tabi'in ya kwamba inna nasan yaquluna, ewe imam, hakika watu wanasema ya kwamba la ilaha illa Allah, yule ambaye atasema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Faqal, akasema Al-Hasan, man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah fa adda haqqaha, akatekeleza haki za hiyo la ilaha illa Allah, wa fardhaha, na faradhi za hiyo la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, huyo ndiyo ataingia peponi. Zimekuja hadithi kadhalika kutaja ya kwamba la ilaha illa Allah ndiyo funguo wa kuingia peponi, lakini tizama ilivyokuwa upevu wa maulama. Aliulizwa Wahab ibn Munabbih na mtu mmoja ya kwamba alaysa miftahu aljannati la ilaha illa Allah, hivi haikuwa kwamba funguo za pepo ni la ilaha illa Allah? Qala, akasema bala, ndivyo hivyo, la ilaha illa Allah ni funguo ya pepo. Walakin ma min miftahin illa lahu asnan, lakini hakuna funguo yoyote isipokuwa funguo lazima inakuwa na meno ile funguo. Fa in ataita bimiftahin lahu asnan futiha lak, utapoenda kwa Allah na la ilaha illallah ndo funguo yako ikiwa na meno, ndipo tufunguliwe hiyo pepo. Wa illa lam yuftah lak, na la kama hutaenda na funguo yenye kuwa na meno hutofunguliwa na hiyo la ilaha illallah. Ikawa maulama wamedhibiti na kuzitaja baadhi ya nukta kwamba hizi ndio sharti za la ilaha illallah, yapasa muislamu azitekeleze, aishi kwa kuzichunga ili awe amehakiki maana ya kalima ya tauhidi ya la ilaha illallah. Katika sharti ambazo takriban ziko 7 mpaka 8 au nasema 9 baadhi ya ulama, lakini aidha zikiwa ni 7 au ni 8 au ni 9, zote maana yake inaingia. Tutazitaja haraka haraka. Katika sharti ya mwanzo na ya muhimu mno, alilm, ni kuwa na elimu juu ya hii kalima ya la ilaha illallah. Muislamu anatakikana asiishie kutamka tu, bali awe na elimu ya nini hii la ilaha illallah inamaanisha. Tumesema yamaanisha la ilaha illallah kupinga kila ambacho chaabudiwa kinyume na Allah na kuthibitisha ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama Allah anavyosema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, fahamu, tambua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, halafu ndio ufanye ibada, fanya ibada istighfar. Jambo la mwanzo ni kufahamu maana yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi pokelewa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ya kwamba man mata huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye atakufa na hali ya kuwa anajua ya kwamba la ilaha illa Allah ataingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambatanisha hii kalima na jambo la elimu. Lazima mtu awe anajua maana ya hii kalima ya la ilaha illa Allah. Kadhalika katika sharti zake ni al-yaqin. Mtu yatakikana kuwa na yaqini, na yaqini hii maana yake ni ilmun jazimun tamun, elimu ya moja kwa moja, elimu ambayo imetimia isiyokuwa na shaka ndani yake juu ya yale ambayo yamejulishwa na ilaha illa Allah. Muislamu hatakiwi kuwa na shaka katika jambo lako la imani la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba unatakiwa kumfanyia ibada peke yake. Hatakikani Muislamu awe na shaka, bali Allah akathibitisha imani kwa watu ambao hawana shaka. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah anasema waumini wa haki ni wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kisha wasiwe na shaka. Akaweka sharti yatakikana pasiwe na shaka katika jambo la imani. Bal katika sharti za la ilaha illa Allah ni alqabul, yatakikana muislamu akubali yale ambayo yamejulishwa na hii la ilaha illa Allah. Tumesema la ilaha illa Allah ndiyo msingi wa dini.
Yale yote yamekuja katika dini yanaingia katika madhumuni ya la ilaha illa Allah. Inatakikana Muislamu ayakubali haya mambo, kwani Allah alipokitaja habari za watu waovu na kwamba waliadhibiwa na wameahidiwa adhabu, Allah akasema innahum kanu idha qila la ilaha illa Allah yastakbirun, wao walikuwa wakiambiwa habari za la ilaha illa Allah wanafanya kibri, hawakubali jambo la shahada. Bal katika sharti ni al-inqiyadu walistislamu lima dallat alayhi. Jambo lingine ni kunyenyekea na kufuata yale ambayo hii kalima ya Uislamu imeelekeza. Muislamu awe ni mwepesi wa kufuata na kunyenyekea, wala asione uzito wala asichukie katika moyo wake, afuate yale ambayo yametakiwa katika dini yake katika hali ya kunyenyekea. Anakuwa kwa kufanya hivi amehakiki maana ya kalima la ilaha illa Allah. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ikhwani fil iman, sharti ya tano katika sharti za la ilaha illa Allah, as-sidqu, ni jambo la kusadikisha yale ambayo yamejulishwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah. Mtu ajipambe na ukweli kama Allah alivyosema, alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini mcheni Allah, kuweni pamoja na wakweli. Kalima ya la ilaha illa Allah yamtaka Muislamu awe ni mkweli katika hayo anayoyataja. Katika kuitamka kalima awe ni mkweli, awe ni mkweli katika vitendo vyake, awe ni mkweli katika maneno yake. Maneno yake na vitendo vyake viwe vinasadikisha kile ambacho kimetulia katika moyo wake katika imani. Wala haifai Muislamu awe kinyume na sifa ya ukweli, kwa sababu kinyume na sifa ya ukweli ni kuwa ni unafiki. Kwa sababu unafiki wa sampuli mbili. Kuna unafiki wa kiitikadi ambao mtu anakuwa kaficha ukafiri, katamka imani kama walivyokuwa wanafiki katika zama za Mtume. Hawa ni makafiri moja kwa moja. Lakini kuna unafiki wa kimatendo, mtu anakuwa akizungumza zungumza uongo, akiahidi atimize ahadi, akiaminiwa anafanya khiana. Hizi ni sifa za unafiki wa kimatendo ambao huenda mtu asitoke katika Uislamu, lakini Muislamu ambaye ameihakiki la ilaha illallah hatakikani kusifika na sifa ambayo inakwenda kinyume na sifa ya ukweli. Ndugu zangu Waislamu, sifa ya ukweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja kunako siku ya Kiyama, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atataja kwamba hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, siku ya Kiyama ndio siku ambayo watu wa kweli utawafaa ule ukweli wao, kwa sababu haitakuwa na makhraj wala njia ya kwenda kinyume mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa ukweli ambao ilikuwa mtu ameuandaa kwa kuwa ni mkweli katika imani yake. Kadhalika sifa au sharti ya sita ni sharti ya ikhlas. Ikhlas ni kutakasa ibada na kutakasa matendo mema ambayo unayafanya yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwe Muislamu ajiuliza tendo jema analolifanya lolote la sala, sadaka, kuunga undugu, kumsaidia mhitaji, kufanya ibada mbalimbali anazozifanya, nini msukumo wake wa kufanya jambo hilo? Kama itakuwa msukumo wake ni riya, watu wamuone, au ni sum'a, au watu wamsikie tu, huyu mtu anakuwa sio mukhlisan lillah. Hawi mtu kwamba amefanya ikhlas. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Allah hakuamrisha bali hakutuamrisha sisi pia katika jambo la dini isipokuwa tumtakasie Allah dini. Iwe maana au malengo yetu sisi katika jambo la ibada na nia zetu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya ria wala si kwa ajili ya kujionyesha. Na kwa haraka tukimalizia sharti ya sita, ya sharti ya saba ni almahabba. Ni mtu Muislamu kuwa na mahaba na mapenzi na kila kile ambacho kimebebwa na la ilaha illa Allah. Muislamu ampende Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake mapenzi makubwa ambayo hampendi kwa mapenzi hayo yoyote. Na ishara kwamba wewe una sifa hii ni pale ambapo inapatikana vitu viwili au linapatikana jambo ambalo wewe walitamani lakini Allah kalikataza, moyo wako unakwenda wapi? Au jambo ambalo wewe umelikataa lakini Allah analipenda, moyo wako unakwenda wapi? Kuna mechi ya mpira, kuna mkutano fulani, kuna kipindi fulani, wakati huo wewe unatakiwa kwenda kusali, uwai sala ya Ijumaa, uwai jamaa, au ukafanye baadhi ya haki katika haki za kuhudumia ni familia kwa mfano wake, au kutekeleza moja katika masuala ambayo Uislamu umekupatia. Lipi unalitanguliza? Ishara ya kwamba wewe wampenda nani? Mahaba yako yapo katika la ilaha illa Allah, bali si hivyo. Kumpenda kila aliyeshikamana na la ilaha illa Allah, unampenda si kwa sababu ya kabila lake, si kwa ajili ya taifa lake, si kwa ajili ya mali yake. Unampenda kwa sababu ya ile la ilaha illa Allah ambayo ameshikamana nayo. Kadhalika unakuwa humpendi mtu wala humchukii mtu kwa msingi wowote isipokuwa msingi wa la ilaha illa Allah. Hii ndio maana ya kuhakiki sharti ya kuwa na mahaba juu ya kalima ya la ilaha illa Allah. Lakini mara asafi shadid, katika baadhi ya Waislamu wamefanya baadhi ya vitu kuvipenda mno mpaka wakaacha baadhi ya mambo ya dini. Katika zama kama hizi kuna mambo mbalimbali ya kampeni, mambo ambayo hayafai jambo la haram likawa halali au la halali likawa haramu, au mambo ya mipira au mambo ya miziki au mambo mbalimbali katika mambo ambayo mambo ya shahawati na mambo ya shubuhati. Wakavipenda hivyo vitu mpaka wakaacha amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna katika watu wamefanya washirika kinyume na Allah, yuhibbuhum kahubbillah, halafu wakawa wanawapenda mno hao washirika kama ambavyo wanatakiwa wampende Allah. Lakini Allah akasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale ambao ni waumini wao mapenzi yao kwa Allah ni makubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, hizi sharti za la ilaha illallah dakikana Muislamu azijue, awe anazikariri, awe anaifanya mpya imani yake kwa kuangalia ni namna gani anaihakiki tauhidi kwa kuzihakiki hizi sharti za la ilaha illallah katika madhahiri, katika alama ya kwamba wewe umehakiki sharti ya kupenda katika la ilaha illallah ni kupenda mambo mazuri kwa Waislamu wenzako, bali kadhalika ni wewe kuhuzunika kutokana na madhila ambayo wanayapata Waislamu katika kila kona ya dunia au popote pale ambapo utakuwa unapata madhara, utakapokuwa unaumia kwa madhara yao, wafanye jitihada kwa ajili yao, jitihada yako ya mali au jitihada yako ya hali na mawazo, bali jitihada yako ya dua, ishara kwamba umehakiki sharti ya mahaba katika la ilaha illa Allah. Kama ambavyo ndugu waumini katika miji mbalimbali, bilkhusus katika mji wa Gaza, ambapo wananyongesha katika imani yao, wananyongesha katika dini yao na katika dunia yao. Katika sifa ya mahaba ya Muislamu ni kuwa pamoja nao kwa kuwaunga mkono duaan, aidha kwa kuombea dua, bali hili ni kubwa, au naye kushiriki katika jambo la kuwachangia hawa ndugu katika hali mbalimbali, bali za kimali, kwa sababu njia za michango zimekuwa ni rahisi katika zama zetu. Mtu asijiweke nyuma kile ambacho anakuwa nacho, aweze kutoa mchango wake kwa ajili ya kuwanusuru ndugu zake Waislamu. Na hii ni ishara ya kwamba huyu mtu kalima ya tauhid imekita kisawa sawa katika nafsi yake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu atuthibitishe katika dini yake, kama ambavyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu ambao wananyongeshwa katika maeneo mbalimbali katika hii ardhi, na hususan ndugu zetu katika miji ya Gaza. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe kwa wao ni mwenye kuwanusuru, awe Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuwahifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wale wamefariki miongoni mwao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye wale ambao ni majeruhi miongoni mwao. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.